Oya, hakuna kitu ambacho nataka nikusanue na kukwambia tu bana, mapenzi yana nguvu sana na huwezi amini bana, she is in love, au sio? Yani Paula bana, sasa hivi ukiachana zile comment za watu wanakwambia bana mtaachana na vitu kama hivyo, mapenzi yao na Marioo yanazidi kuwa strong zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mapenzi yanakuwa strong zaidi. Ukipita katika page za Instagram na page ya Paula utakutana na baadhi ya posti ambazo Paula amezidi kuziaddress kila siku, lakini katika posti zake huwa huwezi kusahau neno my life, lakini pia huwezi kuona akiacha kumzungumzia mwanaume wake Marioo kwa namna yoyote ile. Maana yake ni kwamba anazidi kutengeneza wigo mpana zaidi kuonesha watu kwamba sasa hivi yupo sehemu sahihi zaidi ya upendo. Sasa bana, kupitia kurasa yake ya Instagram Paula amedhihirishia umma kuhusiana na yeye dhidi ya Marioo, na hapa amesema kama atakuja kumwacha Marioo basi wamzike. Manake mwanamke huyu ameamua sasa kuingia katika mapenzi ile in deep, au sio? Kwa hiyo tutegemee kwanza kuona wawili hawa wakiwa katika mahusiano ya muda mrefu, lakini pia tutegemee wawili hawa pengine kupata mtoto kutokana na kapo hii kuwa strong, lakini pia tutegemee wawili hawa kuingia katika ndoa kwa sababu ya mapenzi ya dhati ambayo kila mmoja anajaribu kumuonesha mwenzake, au sio? Tumeona katika posti nyingi pia za Marioo kumekuwepo na neno my love, my life na vitu kama hivyo. Lakini pia ukizingatia katika siku za hivi karibuni Marioo amehusishwa zaidi kutoka kimapenzi na Abigail Chams, na mama yake akizungumzia kwamba Marioo huwa anamDM sana Abigail Chams, au sio? Wawili hawa huwa wanachati sana, yani kuna namna mama yake mwenyewe anajua kabisa wawili hawa wapo katika mahusiano, na amesema iko siku atakuja kuweka wazi kuhusiana na hiki. Sasa hiki kitu watu wamekichukulia negative na wakajaribu kukihusisha na Marioo kwamba hao Marioo amelichukuliaje jambo hili, kwa sababu yupo na mwanamke wake Paula, na mwisho wa siku kama Paula akija akiachukulia maneno haya strong, inawezekana kuwepo na mpasuko ama kuachana kabisa, kwa sababu kama Marioo anamtafuta Abigail Chams na bado anaendelea kuchati na wakati wapo katika mahusiano, kuna kitu ambacho lazima ujaribu kuona namna gani ambavyo unaweza kufanya, sio? Lakini Marioo alikuja katika page yake Instagram na Insta story akaandika kwamba mimi tena, yani maana yake anashangaa kuona mama yake Abigail Chams anamuhusisha katika swala lile la kuchat na Abigail. Kwa hiyo aliamua kujitoa. Inawezekana wawili hawa pia Marioo pamoja na Paula walishawahi kuulizana huko ndani, bana kuna hiki na hiki ambacho kinaendelea vipi, na Marioo pengine aliweza kumjibu Paula, bana hakuna kitu ambacho kipo hivi na namna gani, au sio bana? Sasa inawezekana haya mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi na vitu wanazidi kutengeneza strong relation ambayo hakuna kitu ambacho kitaweza kuja kuwafanya wao wawe break up, au sio? Sasa katika page ya Instagram ya Paula alikuja kuandika katika post yake akasema a man and a half, akamtag pale Marioo akaweka hashtag akiniacha mje kunizika, akamaliza kwa emoji fulani hivi. Na Marioo katika comments alikuja akaandika my life, akaweka emoji pia. Sasa unaweza kuona wawili hawa ambavyo wana connection kubwa ya mahusiano yao, unaweza kuona mapenzi ya dhati ambayo yamo ndani yao. Sasa mimi naamini bana, wewe shabiki yake una mambo mengi ambayo tayari umeshaona before yeye. Kuna kapu kubwa zilishawahi kuwepo Kajala na Harmonize, kuna kapu kubwa Zari pamoja na Diamond. Haya maneno yalikuwepo na mwisho siku alikuja kuachana. Vipi kuhusiana na wao? Niweke mtizamo kwenye comment hapo. Mimi ni Voice of Siraji, ni Mr. Hello again, I'm signing out.